بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'du. Wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari na vile vile wafuatiliaji wengine wa vipindi hivi ambao wanataka kunufaika kutokana na masomo haya, leo ninawakaribisheni tena katika sehemu nyingine ya kuutazama utamaduni wa Kiislamu, na hii si nyingine ila ni katika mada zinazopatikana katika fani ya fiqhi kidato cha pili. Katika mambo ambayo ni mila ya Nabii Ibrahim au utamaduni wa Kiislamu ni mambo anayostahiki kufanyiwa maiti Muislamu. Maiti Muislamu ana mambo makubwa manne ambayo anapaswa kufanyiwa. Jambo la kwanza ni kuoshwa, jambo la pili ni kuvishwa sanda ambao huwa inaitwa kukafiniwa, na jambo la tatu ni kuswaliwa, na jambo la nne ni kuzikwa. Haya mambo manne ni lazima maiti Muislamu afanyiwe, na afanyiwe kwa utaratibu ambao ameuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini la kuzingatia tangu hapa ni kwamba wakati tunaanza kueleza juu ya fiqhi, tuliainisha kwamba kuna faradhi za aina mbili. Kuna faradhi ain ambayo kila Muislamu anapaswa kuifanya, lakini vile vile kuna faradhi kifaya ambayo baadhi ya waumini wakiifanya wengine wanasalimika. Sasa katika haya mambo anayopaswa kufanyiwa maiti, sehemu kubwa ni faradhi kifaya, kwamba wanafanya wachache kwa niaba ya wengine, lakini wasipofanywa basi watu wote wanapata dhambi, wale Waislamu. Kwa mfano, jambo la kwanza ni kuoshwa. Maiti Muislamu lazima aoshwe, asipooshwa watu wanapata dhambi, lakini waoshaji sio umma mzima, ni baadhi tu. Lakini jingine ni kukafiniwa au kuvishwa sanda, nalo maiti Muislamu anatakiwa avikwe sanda kwa utaratibu ambao tutauelekeza katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi. Na jambo la tatu ni kuswaliwa, kwamba maiti Muislamu ni lazima aswaliwe, asiposwaliwa umma unapata tabu, unapata dhambi. Na katika kuswalia inawezekana baadhi wasiswali na wale wachache watakaoswali kwa niaba wengine itakuwa inatosheleza. Jingine ni kuzikwa. Maiti Muislamu lazima azikwe. Sasa katika kuiangalia mada yetu hii ya leo katika hivi vipengele vinne, hatutajikita huko mpaka kipindi kijacho. Hapa tutaanza kuangalia mambo ambayo ni muhimu na anapaswa kufanyiwa Muislamu anayekaribia kufa, japo Allah ametufahamisha kuwa popote mlipo mauti atakufikieni na hata mkiwa katika ngome madhubuti, katika sura ya 4 aya 78. Kwa hiyo pamoja na haya yote kuelezwa kwamba mauti popote mlipo atakufikieni na hata mkiwa katika ngome madhubuti, nadhani wengi tunafahamu hili kwamba kuna baadhi ya watu wasingetamani vipenzi vyao wafe, lakini Mwenyezi Mungu amewachukua wakati bado wanawahitaji. Wako watoto wamefiwa na wazazi wao wakati bado wanahitaji huduma ya wazazi wao. Wako wazazi wamekufa, watoto wao wako pale wameachwa, wanalia, watoto hawajui cha kufanya ni nini. Lakini pamoja na yote hayo, bado tunaambiwa unaposhuhudia kwamba huyu Muislamu anakaribia kufa, ni mambo gani umfanyie? Haya ndio ambayo tutajishughulisha nayo katika kipindi chetu hiki cha leo. Jambo la kwanza ni kumuogesha, kumpiga mswaki na kumpaka manukato iwapo kuna uwezekano. Hili linapaswa kufanyika kwa namna hiyo, kwamba mtu ni mgonjwa kwa mfano, hajafa bado yuko hai, lakini unaangalia anachoelekea siko, basi ni jambo la kwanza ni kumuogesha, kumpiga mswaki na kumpaka manukato iwapo uwezekano huo upo. Jambo la pili ni kumlaza kwa ubavu wa kulia na kumwelekeza kibla kama kuna uwezekano huo. Kama hakuna, alazwe chali na uso wake unyanyuliwe kiasi cha kuelekea kibla. Lakini jambo jingine ambalo linapaswa kumfanya au kumfanyia Muislamu anayekaribia kufa ni kumpa maji ya kunywa. Jambo jingine pamoja na kumpa maji ya kunywa ni kutamka kalima ya la ilaha illallah bila kumwashiria kuwa naye atamke. Abu Said na Abu Huraira radhiyallahu anhum wamesimulia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, wasomeeni watu wenu wanaokaribia kufa la ilaha illallah, yani hapana mola ila Allah. Pia Muaz bin Jabal amesimulia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, yule ambaye maneno yake ya mwisho yatakuwa la ilaha illallah ataingia peponi. Hii ni katika hadithi iliyosimuliwa na Abu Daud, iko kwenye kitabu cha Abu Daud. Sasa haya ni mambo ambayo tunapaswa Waislamu tuyafanyie kwa ambapo tutakuwa tunauguza watu kwa nyakati tofauti, lakini kama kuna uwezekano unamuona ndugu yako ni anakaribia kufa, muogeshe, mpige mswaki na kumpaka manukato iwapo uwezekano upo, mlaze kwa ubavu wa kulia na kumwelekeza kibla kama uwezekano huo upo. Lau hakuna, basi mlaze chali na uso wake unyanyuliwe kiasi cha kuelekea kibla. Na jingine ni kumpa maji ya kunywa, na jingine ni kutamka wewe mwenyewe kalima la ilaha illallah bila kumwashiria kuwa yeye naye atamke, kama ambavyo ametusimulia Abu Saidi na Abu Huraira kwamba ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia Muaz bin Jabal naye amesimulia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia umuhimu wa haya maneno ya la ilaha illallah. Utakapoyatamka kama ndio maneno yako ya mwisho hapa duniani, basi Mwenyezi Mungu anasema mtu atakayefanikiwa kuyatamka hayo dakhala aljanna, yani ataingia peponi. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo anafanyiwa mtu anayekaribia kufa. Je, baada ya kufa tufanyeje? Jambo la kwanza tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yani kwamba hakika sisi ni wa Allah na kwake tutarejea. Hii ni sura ya pili aya 156. Mwenyezi Mungu ametusisitizia sana juu ya tamko hili, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba hakika sisi ni wa Allah na kwake tutarejea. Maneno haya yanadhihirisha mambo mengi kabisa, kwamba hii inadhihirisha kuwa mengine yote ni sababu tu, lakini kurejea kwa Allah ni lazima, kwa sababu yeye ndio ametuelekeza hivyo. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 31 aya 34, na nafsi yoyote haijui ni nini itachuma kesho, wala nafsi haijui itafia ardhi gani. Bila shaka Allah ndiyo mjuzi mwenye habari wa mambo yote. Nadhani tunavyo visa vingi ambavyo tumevipata kwamba mtu yuko mahali fulani, lakini malakul mauti anamuona pale, anashangaa huyu mtu mbona yuko hapa na dakika 5 zijazo nitamkuta huko mahali fulani. Unakuta huyu mtu aliyeko hapa anachukua hatua za aina yoyote ile kuhakikisha kwamba muda ule na wakati ule aliyokuwa anatakiwa achukuliwe roho yake ichukuliwe na malaika wa mauti katika ardhi nyingine, atahamasika tu aende kule ili akafie kule. Haya ni maneno ambayo yanatuhakikishia kwamba basi maiti wetu wanapokufa isitutishe tukaona kwamba kuna mkono wa mtu, bali tuone kwamba sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake Mwenyezi Mungu ndiyo marejeo yetu. Sasa utamfanyia nini maiti baada ya wewe kutamka inna lillahi wa inna ilaihi rajiun? Jambo la kwanza, kwa taratibu rudisha mdomo usibakie wazi kwa kufunga kidevu kwa kitambaa na kukizungushia kichwani. Yaani unakifunga kitambaa kisha unakizungushia kichwani ili mdomo usibakie wazi, ubaki umefungwa. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, funga macho ya marehemu kwa taratibu, huku unasema Allahumma ighfir, unasema Allahumma ighfir, unataja jina la maiti, Allahumma ighfir fulani bin fulani warfa darajatuhu fi mahdiyin wakhlufu fi aqibihi wafsah lahu fi qabrihi wanawwir lahu fihi. Yani maana yake maneno haya, e Allah, msamehe ndugu yetu fulani bin fulani na ipandishe daraja ya nafsi yake katika walioongoka, na weka badili yake kwa aliyoyaacha nyuma, na utusamehe sisi na yeye, e Mola wa viumbe vyote, na yeye katika kaburi lake, na umtilie mwangaza ndani yake. Kwa hiyo hii ni katika yale ambayo yanapaswa kuyasema pale ambapo unamfumba macho marehemu. Unasema, e Allah, msamehe maiti yetu huyu, unamtaja jina, na ipandishe daraja nafsi yake katika walioongoka, na weka badili yake kwa aliyoyaacha nyuma, na utusamehe sisi na yeye, e Mola wa viumbe vyote, na yeye katika kaburi lake, na umtilie mwangaza ndani yake. Kisha baada ya hapo, jambo jingine la kufanya ni lainisha viungo vya maiti kwa kukunja na kukunjua polepole sehemu zote zenye viungo. Kama ni vya mikono unakunja na kukunjua, huku unakunja na kukunjua, kwenye miguu unafanya hivyo. Na kama kuna uzito wote unaonekana, unaruhusiwa kutumia mafuta na maji ya moto ili kuhakikisha kwamba viungo vinalainika. Hili ni jambo la tatu ambalo napaswa kufanyiwa maiti. Kisha baada ya kufanya hayo, maiti inyooshwe na alazwe huku uso ukielekea kibla kwenye kitanda kisichokuwa na godoro. Baada ya kuyafanya hayo, jambo jingine linalotakiwa kufanya ni maiti avuliwe nguo alizokufa nazo, kisha agubikwe kwa shuka kubwa. Ni vema basi afungwe kitambaa tumboni au kiwekewa kitu chenye uzito kidogo juu ya tumbo lake ili lisifutuke sana. Pia katika chumba hiki ambapo maiti yupo, marashi na ubani vitumike sana ili kuzima harufu ya uvundo itokayo kwa maiti. Haya ni mambo ambayo maiti anapaswa kufanyiwa. Narudia kwamba ni muhimu maiti huyu akifanyiwa yote hayo, ujue haijafikia hatua ya kumuosha maiti. Lakini la msingi, katika kipindi kijacho tutaangalia namna ya kumuosha maiti. Kama nilivyosema, yenyewe ni faradhi kifaya, kwani mtu hataswaliwa mpaka aoshwe kwanza, kama ambavyo imesimuliwa hadithi ya Ibn Abbas kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadi kipindi hicho, na kuageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.